Ya tatu, baba yake mzazi akaandaa tafrija nzito. Baba sana hela, kwanza ni msomi, mwanaye amefuzu, ana digrii 3 mchezo. Akaalika watu, njoni jamani, tule sherehe ya mtoto wangu amefuzu.
Kwamba wajinga ndio waliwao.
Watu walikuwa wameenda, mzee unakalingia haka kabinti eh? Ngoja tukuonyeshe. Sherehe imepangwa kesho tu, usiku wa leo saa 6. Jamaa ameshuka huko akatumiwa jini linaitwa jini Makata. Najua
Linakatakata kweli. Likikuta hauna Mungu, hauna Yesu, umekaa tu, umeshikilia dini yako forever. Jini Makata akatumwa akamwambia, wewe nataka uende ukamkatekate kale nyodo. Baba yake ana nyodo, amenunua ng'ombe hapa, ameleta kreti za bia, kreti za soda, maji ya kunywa, ili watu kesho washangilie, maana mtoto amefuzu digrii 3 tena kwa kiwango kikuu cha elimu.
Makata alipotumwa na Makata uwaga hachelewaji, unajua.
Anakata kweli.
Yaani akitumwa ni sasa anafyatuka. Hata kama huko hapa kwenye mkutano humtaki Yesu, anakufuata hapa hapa. Pindua pindua miguu, miguu juu cha.
Alipotumwa Makata, alipoingia kabinti kamelala, ghafla tu kabinti kakaanza kunyigwa nyigwa nyigwa nyigwa, homa imepanda, hakaongei,
kakaanza kupiga kelele. Wazazi wakaamka usiku, watu wamelala hapo ili kesho wachinje ng'ombe basi. Ng'ombe ili watu wale. Ghafla kabidi kadada kwa watu kanaanza kulalamika. Ghafla binivuka kanyosha miguu, likachomoka juu kama msumari wa bati, mapigo ya moyo yameachana na mwili ghafla.
Ghafla hali ya hewa ikabadilika, badala ya sherehe ikawa ni msiba. Ng'ombe mtaba akachinjwa, wanaume wakala wakapiga mpunga, wakasema wajinga ndio waliwao. Watu
Ukimkataa Yesu hauna mtu wa kukusaidia mama, hauna mtu wa kukusaidia.
Hata kama watu watakulembalemba, watakupakapaka na chumvi na mafuta, wewe ni mzuri, mzuri wa watu hakuna.
Nini nilikwambia jana, ukifa umekufa. Waje pale, hata wengine siku hizi wana maombi special bwana. Kwanza kabla ya kuombewa unapelekwa kwenye chumba maalum, unapigwa pampu ili kuondoa, wanasema tunaondoa takataka zote kwenye tumbo ili huyo mtu awe safi.
Yaani wanashindwa kuelewa kwamba uchafu uko rohoni hauko tumboni. Wanahangaika kusafisha huyu bwana, akishasafishika anakuambia sasa amekuwa safi,
asishikwe na mtu. Naomba usisogee, huyu sasa hivi ni yuko safi, tunampeleka.
Amesahau ya kwamba Mungu amekuja kutengeneza roho za watu, hatengenezi matumbo, maana Mungu yeye si wa mwilini, Mungu ni wa rohoni. Mungu anatafuta watu wa rohoni, Mungu anatafuta watu ambao wako safi, wako krimu rohoni, matendo yao ni safi, wanachanua, wako sawa sawa. Hao ndio kijembe ambao Mungu anawatafuta. Na ndio maana tumesoma kitabu cha Matendo.
Wanafunzi wawili wa Yesu, Petro na Yohana. Nawapenda sana majamaa, mmoja ni mchungaji, mwingine ni mzee wa kanisa. Wanaenda hekaluni kusali saa 9. Walipofika pale kwenye mlango wa mzuri kulikuwa kijamaa. Biblia inasema ni kiwete tangia kuzaliwa kwake. Wamemweka pale kusudi moja tu, aombe visadaka. Omba omba ile ya matone. Sasa walipofika wanaume wakasema sasa hii. Wakasema kamanda Yesu upo? Wewe si ndio mbabe wa babe? Akasema ndipo hapa. Sasa hiki jamaa vipi? Yesu akabidi aangalie Petro, vipi unasemaje? Ngambia Mungu huyu mtu leo amke.
Yesu akasema sawa, hamna tabu. Walipofika hekaluni, Petro akamkazia macho kiwete. Alipoona macho yanakazwa, basi furaha ikajaa moyoni, akajua kwamba leo nitapata marupurupu, nitapata mlungulu wa kutosha. Petro akamwambia, Bwana, hebu tutazame sisi.
Yaani pale pointi ya kwanza kiwete akasema yapi? Yaani leo nakwambia mama watoto huko nyumbani hata bajeti ilikuwa imegoma, nitampigia simu andae kama ni kuku mchemsho, kama ni mayai, kama kawaida. Maana hapa
yao jamaa walimu tena ni mchungaji, huyu mwingine ni msaidizi, wako vizuri. Petro akatamka neno la kishujaa ya kwamba sikia ndugu, hatuna fedha, hatuna dhahabu. Ndio maana mimi ninachokwambia, mimi sina maji ya upako wala sina visabuni sabuni hapa.
Mmezoea kuibiwa na kutapeliwa. Mimi nasema wajinga ndio waliwao. Sasa wewe unaibiwa mpaka lini? Unakuwa ilizi. Hebu fuatilia, soma. Watu wangu unakosa maarifa kwa sababu neno hulitambui.
Angalia injili ya Yesu wapi?
Alipowapa watu sabuni akasema chukua sabuni nenda uoge ili kutoa mkosi, au chukua kitambaa hiki.
Unakuta mijamaa tena, mijamaa ile ni michafu, ni inadharau. Kuta jamaa kwanza anafutia jasho, kisha mlifa anakuambia huu ndio upako wa mtume. Kitu moja niliona mchungaji mpaka nikalia. Yaani nikasema jamani, dunia imefika pabaya, kama ni hali ndio hii. Jamani, Yesu anarudi saa yote. Jamaa yuko pale, wanamheshimu, wamepanga mstari wa mama kwa wadada. Yaani mambo mengine ni aibu. Yule jamaa yuko pale kabisa, mama mtu mzima anaenda anasaura, alafu mtume ndo anashika ile nani kufuri, anaibariki, anasema pokea watoto. Mama anavaa, anashangilia kwa nikasema da!
Yaani kumbe hali ni mbaya. Yaani mpaka nikasikitika nikasema kwa nini unavua utu wako? Mungu hayupo hivyo. Mungu wangu ni Mungu mwenye nguvu. Yeye amesema njooni kwangu nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo mizito. Yeye Bwana sio mwingine. Anasema mimi Mungu, mimi Yesu nitawapumzisha. Come on.
Hakuna mbabe mwingine, hao wengine ni wapiga dili. Nilikwambia sasa hivi watabuni njia nyingine. Mtauziwa mpaka mavi ya mitume na mikojo. Mtachukua, mtakunywa
kwa sababu ya kutokuelewa neno linasemaje. Lakini nilikwambia injili yangu hii inaitwa toba watoboa. Watu wapo vidonge vyao wamezi wateme, utajua mwenyewe,
mimi huko sipo. Ili Mungu tufika mbinguni pale watumishi tuko safi. Mungu akiangalia Nyakamoro vipi? Nyakamoro wewe ulisema safi, ulihubiri injili ya kweli. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo kuna mijamaa ile mwisho wa hukumu itasema Bwana kwa jina lako nilitoa pepo. Nasema Bwana kwa jina lako niliombea bubu, akasema Mungu Yesu atasema nyinyi mboya
tokeni kwangu maana siwajui.